Bila shaka kabla ya ardhi kupoteza umande, saa 2:30 tulikuwa tumekita kambi katika shule hii ya Ruiru Boys ambapo mashindano ya kihesabu yamekuwa yakiendelea. Ungana nami nikupekulie yanaendelea kujiri humu ndani.
Leo hii mashindano ya somo ya hisabati yalikuwa yameandaliwa katika eneo bunge la Ruiru, kaunti ya Kiambu. Shule jirani za hapa karibu na hata za mbali zilikuwa zimealikwa ili kushiriki mashindano haya kuifanya ujumla wa shule 17. Kama kawaida, mtihani wa hesabu huchukua muda wa masaa 2.5 kukamilika. Tulipofika tayari mtihani ulikuwa umekamilika. Wanafunzi wengine walionekana kuwa na wasiwasi, huku wengine wakionekana kuwa na ujasiri wa kuibuka washindi punde tu mtihani utakamilika kusahihishwa. Nilipata fursa ya kuongea na Margaret Owino kutoka shule upili ya Mwihoko na anaelezea matumaini yake baada ya mtihani huu na baada ya kumaliza kidato cha 4.
Kwa majina naitwa Margaret Awino. Nasoma Mwihoko Secondary School. Form 4. Yeah. Yeah, hii contest itatusaidia, yani inapanua akili. Sasa kaa ulikuwa unafikiria, as in ulikuwa unafikiria nini? Ulikuwa unafikiria, you must think deeply yani, kwa sababu the questions that you are doing inahitaji ukuwe na ile akili ya juu. So inafungua akili. As for me, I always admire to be a journalist, but somehow it can change. I don't know, you don't know how life may take you. So maybe, but huwa natamani kukua journalist. Yeah.
Kulingana na Wizara ya Elimu, hesabu ni mojawapo kati ya somo ambazo wanafunzi huchukulia kwa hasi zaidi. Mwaka jana jumla ya wanafunzi 1138 walipata gredi ya A, kati yao 349 wakiwa wasichana na 789 wakiwa ni wavulana. Kulingana na takwimu, kwa miaka kama mitatu ambayo imepita, hisabati imekuwa na alama duni kutokana na sababu ambazo walimu na wanafunzi tu wanaweza kueleza. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wavulana ya Ruiru, Mwalimu James Kibe Mbugua, hisabati ni somo muhimu zaidi ya kuwafungua akili ya wanafunzi, ijapokuwa wanafunzi hulichukulia kwa hasi ama negativity. Mwalimu huyu alidai kuwa ijapokuwa kutayarisha mashindano kama haya ni gharama kubwa, aliwasihi walimu wengine wa shule zingine kuwa wakitayarisha mashindano kama haya ili kufaidi wanafunzi.
And if the student we make them more mathematical. Chemistry kuna mathematics, physics kuna mathematics. So if we teach them this behavior, mathematical behavior, then they are going to conquer even in other subjects. So we want to promote mathematics as one of the subjects that's going to unlock their mind, improve their reasoning power, and they are able to understand the statistics of the day.
Tulipata fursa ya kuingia sehemu iliyotengwa ya walimu ili kusahihisha mitihani ya wanafunzi wa shule 17 tofauti, kila mmoja wao akionekana kujaribu kusahihisha awezavyo na kujiweka katika kiatu cha mwanafunzi aliyeufanya mtihani huo. Chuo kikuu cha Lodams College, ambao ndio wafadhili wakuu wa tukio hili, nacho kilikuwa kimejifikisha hapa ili kutoa ushauri kwa wanagenzi hawa, ili kuwashauri kuhusu kozi mbalimbali ambazo wanaweza wasiliana nazo, sio tu katika Lodams College bali hata katika vyuo vingine vikuu.
So cha muhimu sana sisi kama kutoka upande wa Lodams College, ile cha muhimu sana ni kuweza kupatia hawa wanafunzi guidance. We are very much concerned about the youth in the society, mostly wenye wanamaliza labda form 4, unaona hana idea, anapoteza miaka 2, miaka 3, labda hajawahi weza hata kujua ile course yenye angeweza kufanya. So tukaona ni muhimu sana kuanza hiyo safari na tukuwa tunashiriki as early as possible, wakati hawa wanafunzi hadi wako high school, wakati hawa wanafunzi bado wanaendelea na masomo yao, ndio tuendelee tukiwakumbusha ile wakati wao wataweza kumaliza form 4 akona.
Baada ya mtihani kumalizika kusahihishwa, wanafunzi wakaletwa pamoja ili matokeo kutangazwa, na bila shaka asiyekubali kushindwa si mshindani. Shule ya Blue Doors ikaibuka washindi na kuzawadiwa nyara kwa ushindi wao.
All the way with those students. That's great. Let's keep clapping for them. Clap for them, clap for them, clap for them. That's great. That's great. That's great. That's the team we today. They have made us proud. Teachers, thank you for preparing those students well.
Shule zingine nazo zikakubali kushindwa, lakini kiapo kikaapwa kuwa mashindano yajayo ambayo yatakuwa mwaka ujao mwezi wa Julai kuwa lazima waibuke washindi. Mwalimu Timothy Nderitu ambaye ndiye mkuu wa somo la hisabati katika chuo cha upili cha wavulana cha Ruiru ama almaarufu Head of Department akadai kuwa lengo kuu la siku ya leo la kuwashirikisha wanafunzi na hesabu na pia kuleta utangamano kati ya wanagenzi lilikuwa lishakamilishwa.
My name is Timothy Nderitu Waweru. I'm the HOD Mathematics, Ruiru Boys, and I'm so delighted for today's activity. Plans belongs to man, but God fulfills. So I would say that to what we had planned, it has come to be accomplished, and we are so delighted because of all the activities that today has taken through all over, and therefore it is my joy that to what we had, the aim that we had has been achieved basically from our students, because that was our main aim, to help our students come and interact with others and they're able to know their weaknesses. And of course, from the result which we have done, we have seen that school may be good, it may have one student who tops, but the overall, that may not be the best school. So there's so much that we have learned today that we are going to implement coming to our work. And I believe that coming next year, when we shall have the same event, we shall be better than the way we are.
Naam, bila shaka Waswahili walidai ya kwamba elimu ni nguvu. Basi wadau hawa nao walikuja hapa kuongeza hekima na kuongeza nguvu. Nikiripotia runinga ya Lodams TV kutoka eneo bunge la Ruiru, kaunti ya Kiambu. Jina langu ni Danson Ngahu.